Akasema na ishara zitafuatana hao waaminio. Waaminio ni kanisa, sio wachungaji, sio mashemasi, sio wazee wa kanisa, sio wainjilisti, sio maaskofu. Waaminio, yani kanisa, wote ambao wanaamini, washirika wote. Anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, lakini watanena kwa lugha mpya, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Lakini andiko la pili, Yesu anaongea na Petro kwa kupitia, anaongea na wanafunzi wote kwa kupitia Petro, lakini pia anaongea na waamini wote kwa kupitia Petro. Anasema Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Sasa ukisoma maandiko haya utagundua nguvu ya kanisa kwamba ni nguvu kubwa, kwamba shetani hataweza. Watu wanamwogopa shetani, wanaogopa mapepo, lakini kiukweli wakisikia habari ya wachawi wanaogopa, na wakisikia habari ya mapepo wanaogopa. Lakini Yesu alishatoa angalizo akasema, kanisa linalolijenga ni kanisa ambalo milango ya kuzimu haliwezi. Milango ya kuzimu ndio haya mambo yote niliyotaja, kwamba wachawi ni milango ya kuzimu, wachawi waganga ni milango ya kuzimu, mapepo ni maajenti wa shetani wanaofanya kazi duniani. Lakini Yesu anasema hata milango ya kuzimu halitaliweza kanisa. Sasa kama Yesu mwenyewe ndiye aliyesema kwamba hata milango ya kuzimu halitaliweza kanisa, wachawi watawezaje kanisa? Wewe ndiye kanisa. Kanisa yaweza kutafsiriwa kama jengo, lakini yatafsiriwa kama waamini. Wale wanaomwamini Yesu wanaitwa kanisa. Kwa Kiyunani wanaita eklesia. Eklesia ni kusanyiko la watu wote ambao wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, bila kuangalia dhehebu, bila kuangalia sura. Inaitwa Universal Church, kwamba ni jumuiya yote ya kanisa ambalo jumuiya yote ya watu ambao wamekubali kumwamini Yesu ndio inaitwa eklesia. Na eklesia ndio hiyo ambayo Yesu ameizungumzia. Hazungumzii madhehebu hapa, hazungumzii jumuiya ya watu, anazungumzia wale wote ambao wameokoka, kwamba milango ya kuzimu haliwezi kulishinda. Sasa hapo ndio mahali pa kuangalia. Kila aliyeokoka, aliyemwamini Yesu, ana nguvu isiyo ya kawaida, ana nguvu ya kupambana na shetani, ana nguvu ya kupambana na mapepo, ana nguvu ya kupambana na wachawi, ana nguvu ya kupambana na roho ya ushirikina, bila kujali umri wake, bila kujali popote aliko, popote aliko, ikiwa ameokoka, amevikwa nguvu na uweza na mamlaka. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kanisa limetiwa nguvu. Sasa Babati tunashindwaje kupindua Babati? Tunashindwaje kupindua Arusha? Tunashindwaje kupindua Tanzania? Wakati huyu Yesu anayehubiriwa ni yule ambaye walijaribu kumzima ikashindikana, wakahonga ikashindikana, wakahonga ikashindikana, bado akatoka akahubiriwa na anatenda miujiza. Umekuja hapa, umekuja mahali sahihi, mahali ambapo Yesu anayehubiriwa ni wa kitabu cha Matendo sura ya 16 mstari wa 18. Wanasema wenye afya ya akili, vitu kama hivyo. Lakini Jafari haongei na afya ya akili ina tatizo. Hana afya ya akili. Mate inatiririka kutoka mdomoni kwake, analoanisha kifua chake. Shati yake saa zote imeloa mate. Tunamkuta Jafari mtu bubu, tukiwa tunashuhudia, tunamwombea. Jafari anaongea, akafunguka, akaongea. Tunamkuta tena binti moja anaitwa Elizabeth kwa mganga wa kienyeji pale pale Kigongoni kwa nyuma, amemfunga miguu kwa cheni. Sisi tunashuhudia, tunapita, amepiga mahema matatu. Hapa kuna hema, hapa kuna hema, hapa kuna hema. Sisi tunashuhudia. Kufika pale tukasema hapa kuna msiba, kuna nini? Wakati tunashuhudia tukafika hema ya kwanza, watu wako hoi, hawaongei. Tukawasalimia, wanatujibu kwa vichwa. Hema ya pili watu wanaongea, tukawasalimia, angalau tukaongea nao. Hema ya tatu tunasalimia, maana tumetawanyika kidogo. Hema ya tatu tunasalimia, majamaa wako hawana shida, wanaongea na wanapiga story. Tukasema hapa ni wapi?
Akatokea mganga anabukta toka ndani. Akasema karibuni, hapa ni kwa Dr. Ali, mmefika mahali sahihi, karibuni. Akafikiri sisi ndio wateja ambao sasa waliovaa nguo ambazo pia tuko vizuri. Huenda tunataka mali, tunataka vitu fulani fulani. Katukaribisha. Tukasema asante. Mimi nikajua kabisa hapa kwa mganga wa kienyeji aliposema Dr. Ali, maana hakuna daktari anayewatibu watu na bukta. Ndio, nikajua. Nikamwambia daktari, tunashukuru kwa kazi hii nzuri mnayoifanya kwa ajili ya kuwatibu wa Tanzania. Tunataka tusaidiane hii kazi. Akasema hapa, tukamwambia sisi ni wainjilisti na Yesu aliye hai na ana uwezo wa kuwaponya hao watu. Akasema hapa kwa dokta. Nikamwambia hapo hapo. Akatuangalia, tukamshuhudia hapo, akasema sasa muombeni yule pale. Anakaa umbali kidogo kama hapa na fence kule. Sasa hatukujua, anapiga kelele, sauti imeenda ndani. Tukamwendea. Kufika pale tunakaribia, naona cheni kwenye miguu yake. Tunakaribia, anapiga kelele. Akasema mnaenda wapi? Tukasema tunakuja huku, nikajua ni kichaa. Tukafika tukamwombea, tukakemea, tukakemea, na miguu yake imeliwa na cheni vina vidonda. Tukakemea, tukakemea. Ukitaka kujua nguvu ya kanisa, ukitaka Yesu anaweza, ukitaka kujua Yesu anaponya, aliponya yule Eliza. Twende moja kwa moja. Kwa nini kanisa lilipewa nguvu? Lilipewa nguvu kwa sababu wokovu ni vita. Lilipewa nguvu kwa sababu wokovu ni vita. Wokovu tu wa kuokoka ni vita. Sasa kanisa limepewa nguvu ili iweze kukaa kwenye wokovu, kwa sababu wokovu ni vita. Unapookoka dunia haitaki, mashetani hayataki. Yaani wao watangazie wenzako, wewe unaenda mbinguni. Umwambie shetani wewe unaenda mbinguni wakati yeye anaenda jehanamu. Hata kubaliana. Kwa hiyo wokovu, Mungu ametoa nguvu kwa kanisa kwa sababu wokovu wenyewe ni vita. Unapotangaza mimi nimeokoka, watu wote wanakuangalia, umeokoka huko duniani, wewe acha haya mambo yako. Lakini Mungu ametoa nguvu ya watu kusimamia wokovu wao, iwe katikati ya watu wakubwa, iwe katikati ya viongozi wasiotaka kuokoka, iwe katikati ya waganga wa kienyeji, iwe katikati ya wachawi. Mungu amewavika watu nguvu ili wakiri wokovu mbele ya watu hao. Kwa hiyo Mungu ameipa kanisa nguvu ili kukiri wokovu mbele yao. Kwa mfano kama kina Hawa, anaenda pale wanapoabudu aseme jamani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ghafla hii hamna. Lakini Mungu pia anatupa nguvu ya kusimama hata kama kichwa kitaenda, bado mtu anaenda mbinguni. Haleluya! Bado mtu anaenda mbinguni, kichwa kimeondoka. Kule kuuawa kwako wakati unakiri wokovu sio kushindwa kwako, ni kushinda na kuishi na kuifia imani. Unaiona? Mungu anatoa nguvu ili watu wasimame kwenye wokovu, kwa sababu wokovu ni vita. Mashetani hayataki, watu wasiookoka hawataki, watu wa dini hawataki, watu ambao hawajaokoka hawataki. Jambo la pili ni kwa sababu adui yetu ana nguvu pia. Kanisa linapewa nguvu kwa sababu adui mwenyewe ana nguvu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17, mstari wa 12, Waefeso 6:12, adui ana nguvu. Tunaye adui mwenye nguvu, sio dhaifu. Na hata analeta magonjwa kwa sababu ana nguvu. Analeta utasa kwa sababu ana nguvu. Analeta uvimbe wa kizazi kwa sababu ana nguvu. Analeta magonjwa ya kipepo kwa sababu ana nguvu. Hudhuru maisha yetu huyu adui. Kwa hiyo tunapewa nguvu ya kupambana nao. Tunapewa nguvu ya kupambana na hawa mahayawani. Yeye huleta magonjwa, huleta magonjwa ya mwili, huleta magonjwa ya kihisia, huleta magonjwa ya kiroho katika maisha yetu. Sasa huyu mtu anayeleta magonjwa ya aina hiyo anakufanya kiroho uwe mgonjwa, anakufanya kihisia uwe mgonjwa. Yaani mtu mwenye magonjwa ya hisia unamjua ni mtu aina gani? Ni yule ambaye anakaa kwa hofu siku zote, akiangalia tu kama vile atakufa, akiangalia hivi, yaani akiwaangalia ninyi tu hapo, wala hakuna anayemwangalia, anasema mbona watu wote wananiangalia hivi na nyinyi mkicheka, yaani mkicheka tu mko huko, anasema wananicheka.
Magonjwa ya hisia. Yaani yeye anahisi kushindwa, anahisi kudhalilishwa, anahisi. Sasa hiyo ni kazi ya shetani, kazi anayofanya. Mungu ametoa nguvu ili kanisa kupambana na hali ya hisia, magonjwa ya hisia. Magonjwa ya kiroho unajua ni hayo madhambi na nini, lakini magonjwa ya mwili inaeleweka. Watu wanakuwa wagonjwa kimwili, lakini nani anasababisha? Shetani. Mtu anayedhuru nafsi yako, anayedhuru mwili wako, anayedhuru roho yako, usipokuwa na nguvu ya ziada utapambana naye? Hauwezi pambana naye. Mungu ametupa nguvu ili kupambana na magonjwa yote yanayoleta shetani. Akileta magonjwa ya kimwili tunampiga kwa jina la Yesu. Akileta ya kiroho tunampiga kwa jina la Yesu. Akileta ya kihisia kwamba watu wananidharau, kwamba watu wananicheka, tunasema hapana, huyu ni shetani wala sio mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kudharau, huyu ni shetani, tunampiga kwa jina la Yesu. Haleluya. Nini, kuna kipindi cha mbeleni kijana mmoja anasoma form, alikuwa anasoma form 6. Anakuja akasema, mchungaji, nina shida. Nikamwambia shida yako ni nini? Anasema siwezi kukaa na watu. Nikamwambia kwa nini? Anasema nahisi mdomo wangu unanuka. Nikamwambia kwani walikwambia mdomo wako unanuka? Akasema hapana, lakini mimi nahisi hivyo. Nikikaa karibu katikati ya watu ninahisi mdomo unanuka. Nikamwambia wamekuambia? Akasema hapana, hawajaniambia. Nikamwambia huyo ni pepo. Kwanza akaniambia nataka nifunge na wewe siku 3. Nikamwambia kwa nini? Anasema ninahisi roho ya kukataliwa kila ninapokaa, nahisi mdomo wangu unanuka na watu hawanitaki kwa sababu mdomo wangu unanuka. Nikamwambia kuna mtu amekwambia mdomo wako unanuka? Akasema hapana. Kuna mtu amekukimbia siku moja akasema mimi sikutaki, akasema hapana, lakini mimi nahisi vitu kama hivyo. Nikamwambia wewe uhitaji kufunga, wewe uhitaji hata nifunge na wewe, wewe unahitaji ushauri, njoo. Nikamwita, tukakaa meza moja, nikamwambia una mapepo ya kukataliwa, una mapepo ya magonjwa ya hisia. Nikamsomesha, nikamsomea maandiko. Yule kijana alipona bila kuombewa, na sasa hivi ni mwalimu mahali fulani na anafundisha tu vizuri na anaendelea kuokoka. Haya yote yanasababisha shetani. Vile unavyohisi kwamba wewe ni mtu duni, wewe ni mtu usiyefaa, magonjwa ya hisia unayo, natakiwa uponywe. Ukiangalia hata hapa kanisani kama vile watu hawakujali kwa sababu ya hali yako, alafu ukiangalia hali yako ni nafuu, kuna walio chini kihali kuliko wewe, lakini wewe unahisi watu hawakujali. Hayo ni magonjwa ambayo yanatakiwa toke kwa jina la Yesu, alafu ujikubali kwamba wewe ndiye mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Shetani anawatesa watu na leo. Jambo la nne, kwa sababu ya kazi kubwa, kanisa limepewa nguvu kwa sababu ya kazi kubwa. Baadaye mtaona hiyo kazi kubwa inaanza kufanyika mahali hapo, kiasi kwamba kama bila nguvu hiyo kazi isingefanyika. Ni watu wangapi ambao walihesabiwa kifo na wale wamama waliowaloga wanasubiri misukule kule, lakini tukaahirisha, wakasubiri, hawakutokea, wakafikiri wangekufa, hawafi. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo kanisa imepewa, kwamba wachawi wote wako chini ya waliookoka, kwamba wachawi wote waliookoka wanatembea juu yao. Wamekulisha vitu vya kufisha, lakini kwa jina la Yesu vinaondoka. Hiyo ndio nguvu kubwa kanisa limepewa. Imepewa nguvu kubwa namna hiyo. Napoenda kumalizia, kanisa limepewa nguvu kubwa kwa sababu ya huduma inayoenda kufanya. Na huduma zinazofanywa ni kama huduma tano hivi ambazo zina umuhimu sana. Moja ni huduma ya matendo makuu. Kanisa likikosa matendo makuu, kuna tatizo linatakiwa litafutwe. Ukiona kanisani hakuna matendo makuu ya Mungu, kuna tatizo ambalo linahitaji litafutwe. Hiyo nguvu kubwa ilitolewa kwa sababu ya matendo makuu. Alafu akukosa matendo makuu makanisani, tunasema hivi sasa, tunasema ilikuwa ni zamani Yesu alikuwa anafufua wafu, ilikuwa ni zamani Yesu alikuwa anaponya watu, leo madaktari wapo. Kwa hiyo ukiugua tu kidogo mguu umeleta tatizo, nenda kapime, watakwambia tatizo ni gani, ni gani. Alafu ukipata tatizo unaona kizunguzungu, kuna tatizo kwenye nerves, brain system, wewe nenda tukapime, madaktari kuna shock mahali fulani, watakwambia hivyo. Lakini huko kote ni kuchoka, kwa sababu Shetani sawa, wako na magonjwa aina hiyo, lakini shetani mwenyewe anafanya na hayo na anatumia magonjwa hayo hayo.